Ngoto. Mwanangu nalala muda wa kazi asi.
Ah.
Hebu amka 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 amka.
Oh, nani mwizi? Nani mwizi? Oh, ah. Oh, kumbe zungu. Oh, hamna mtu anaweza kuiba. Nisikilize mimi. Mimi nimekaa tu nimejitega tega. Oh, hamna.
Oa, sikiliza nikwambie kitu. Wewe unapenda sana kulewa muda wa kazi.
Sijalewa, nimekunywa. Jipange bosi wangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Madogo kule ameshaiba korosho. Wewe umelala huko. Kila siku nakwambia habari ya za pombe acha, lakini hutaki.
Oya, wamenichanganya. Hawa watoto wamenivuruga. Ah!
Mjumbe, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa tena sana. Ila mjumbe, mimi nimepangisha kile chumba kwa sababu nilikuwa sijui kakaangu atatoka jela lini. Na kitu kingine, kama unavyojua pale nyumbani tunapokaa, nakaa mimi na kakaangu. Kwa hivyo basi, baada ya kukamatwa kupelekwa jela, nilikaa mpweke pale nyumbani. Kwa mimi nilichokiamua, niliamua nipangishe kile chumba ili nijipatie cha kwanza, nijipatie riziki, kwa sababu nilikuwa huwa 100% nilikuwa namtegemea kakaangu, ndo alikuwa anatafuta ananiletea mimi ili nipate. Kwa hiyo baada ya yeye kukamatwa kupelekwa jela, mimi niliona nikipangisha chumba nitapata yale mahitaji yangu badala ya kakaangu kuwa hayupo. Na kitu kingine, kama unavyojua alipokuwa amepelekwa ni mbali, na mimi sina kazi yoyote ile zaidi ya kukaa nyumbani. Nikipangisha kwa sababu sikujua kuwa kakaangu atarudi lini, na kama unavyojua pale nyumbani nilikuwa ninakaa peke yangu. Kwa hivyo basi niliona nipangishe hicho chumba ili nipate hela, angalau kuwa natoka hapa mimi nikimpelekea chakula kakaangu huko jela aliko.
Mjumbe, nadhani umenielewa vizuri.
Ni wakamati mimi ni mlinzi au wewe ndo mlinzi?
Vyovyote utapoweza wewe, lakini
Kwa hiyo mimi nianze kupigia simu nikwambie kuna wezi shambani kweli nakuja.
hebu nenda kunipigia simu na linga.
Sikiliza wewe sikiliza usonge, wewe sikiliza. Naona hizo pombe zako mwanangu, kuacha uwizi. Nimeona kabisa kuacha pombe uwizi. Sasa nikwambie kitu. Kuanzia leo kwenye shamba langu nisikuone. Naomba nisikuone. Nikikuona utakuwa ni mwizi, nitakupiga rungu nikuue ujue ni utani, kumbe nilikuwa namaanisha. Sengoto, amka ondoke mwanangu.
Ndio tumefikia huko.
Ondoka, ondoka mwanangu, ondoka, ondoka shambani kwangu.
Kwa kizungu anasema listen. Samahani.
Amka mwanangu, ondoka.
Asikiliza.
Amka, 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 amka ondoka.
Nisikilize zungu. Mimi nakwambia vipi?
Oya, amka ondoka.
Kunywa Tulia.
Chukua ndala zako. Tulia, chukua ndala zako. Sasa bwana.
Oh, zungu kalifukuza.
Nadhani umenielewa kwamba anamaanisha kwamba alikopo hataki mimi nirudi kule jela. Kwa maana anataka kubadilisha maisha yangu ili aweze kuniletea mimi chakula. Yaani kwamba maisha yangu mimi ya mjela jela. Sema nini? Mimi nimeshaburuza kwamba ndo nimeshamwaga, nimeshaingia kwa mtaka mateke. Au sio? Hapo harakati nyingine zinaendelea. Au yaani kwamba mimi nikisema nifanye ambacho mimi najisikia kukifanya kwa huyo mjumbe, utanichukia wewe mpaka dunia. Ila kwa sababu nimejiongeza na nimefikiria nini kitatokea mbele yangu, ndio maana nakuta hata hizi miburuzo imekuja mpaka kwako. Sasa mjumbe, mimi nimekuja kwako kwa sababu ya kitu hiki, uliweke sawa ili jambo ili mimi niendelee kuishi na amani. Sitaki shida na mtu, sitaki matatizo.
Hakuwa na jambo sana. Na amesema kwanza alikuwa yuko mkono. Kwa hiyo mbali na kupata nauli, lakini pia anapotoka kuja kukutazama wewe kule ulipo, maana yake nyumbani utakuwa kuna ulinzi. Atakuwa anaondoka bila mashaka, bila wasiwasi, sababu ya chakula. Hofu ya kwamba akitoka pakiwa hakuna mtu anaweza kuingia. Sasa sikuona kwamba amefanya vibaya, amefanya vizuri, kupangisha kile chumba ili apate usaidizi wa kipindi anapoondoka, na pia apate nauli ya kufikishia wewe kule chakula. Nauli kufikishia nauli chakula. Jumbe ukisema sababu hamna sababu ya kugombana, mimi na wewe bibie inakuwa bado haiko sawa. Ila kwa sababu umeongea wewe mjumbe, mimi nitakusikiliza. Kile unachokitaka ndio mimi nitafanya. So umesema hakuna sababu ya kugombana mimi na wewe. Na ili nisigombane naye, yes, kapangisha chumba changu mimi na chumba chake si bado anaishi, kwamba mimi niishi kama mbwa, ndio anavyotaka yeye. Sasa maisha ya kimbwa mbwa mimi nitayaishi, lakini mjumbe, mimi kwako nilikuwa naomba hili. Mjumbe, mimi nilikuwa naomba kile choo cha pale nyumbani kiwe chini yako, yaani kwamba mtu asitie kwato zake kule chooni bila ridhaa yangu. Mimi ndo nitajua nani anaingia chooni, nani aingie chooni. Ili mtu aingie chooni, mimi ndo nitajua anaingia chooni kwa lipi, anafanya nini, anaenda kwa, yaani hivyo, yani kwamba na mjumbe na hasira. Nikifanya kitu ambacho nakifikiria, mjumbe utanichukia wewe mpaka dunia nzima. Nitakuja nimkate masikio huyu abaki kuwa kama nyoka mjumbe. Na hiko kitu sitaki kitokee. Yaani nimekuachia wewe uchukue kodi usifanye matumizi. Sio chumba mjumbe, ni jumba changu na chake. Cha kwake si anaishi. Kile tunakitoa kwa sababu anaishi. Alichopangisha ni cha kwako wewe. Kwa hiyo maana yake umemwachia kile chumba cha kwako achukue kodi afanye matumizi. Ila wewe umehitaji choo kile cha kwako. Kwa hiyo binti upo radhi kwamba choo kile tumkabidhi yeye?
Mjumbe, kwa upande wangu mimi niseme nimemuelewa. Kama nahitaji chochote basi mimi nimemwachia. Mimi nimeridhia kabisa.
Hakuna shida yoyote.
Hata hakuna shida yoyote.
Basi choo cha nani? Choo cha nani? Kule tena chooni mimi na yeye no fair no shock. Yaani kwamba mtu ataingia chooni bila ridhaa yangu mimi, najua naishi naye vipi na mbageni vipi, mimi namtoboa. Yaani kwamba vikesi, ukisikia vikesi vimekuja hapa kisa chooni, yaani kwamba vifumbie macho, vifumbie mdomo, vizibie masikio. Hivyo umeelewa?
Mimi niseme kwamba
Kwa kutokea malumbano.
kwa upande wangu mimi kiukweli, kwa kuwa ameshakuja hapa akanikabidhi vyombo viwili na yeye akataka choo.
Haina shida. Elewana, wamekuja hapa kwa hawa mimi ndio haina sababu kama mmeelewana kumkabidhi yeye choo ni mali yake, umeridhiana. Jumbe, mimi niseme kwamba digrii yetu hiyo imeisha, usicheleweshe.
Chelewesha. Kanyaga, fanya skating zako, mimi nabuuza, naenda kufanya skating zangu. Hivyo
Mwema, mbele mbele. Unaondoka bado dada yako hamjapeana mikono kama mmejuana hivi.
Ah ah. Mimi labda nimpe mguu tu, nimpa mkono, mimi siwezi nikampa mkono mshamba kama huo.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia sikupi picha hiyo siku. Yaani fanya kama unaona, sio nakuhadisia, fanya kama unaona shoga yangu. Yaani sina baya, kwanza nitakuwa fiti hatari. Yaani
Dada, dada. Samahani.
Hebu ngoja shoga yangu nakuchekea sasa hivi.
Samahani dada. Nilikuwa naulizia njia sokoni.
Oh, ina maana ni mgeni katika hiki kijiji?
Mimi ni mgeni. Nimetoka kijiji jirani hapo. Tumekuja hapa na kakangu, tunafanya kazi ya tiba asili.
Angalia sija karudi kwa maji hapo.
Ah, warudi hao. Alafu samaki vya leo vidogo leo.
Hapa lini? Mtu. Sio kila siku upate. Sasa hapa kuna hapa tumpiga mpata doa doa, tutoke tukapiga kule, unaona kule.
Na kule ndo nafikaga kule.
Kule maji mengi. Sogea. Twende. Tutande.
Njooni hapa. Wewe mbona kwa mzito mzito njoo huku, haujasikia mzee? Afu wewe. Mimi mwenzangu akasipendi kumwambia mtu kitu mara mbili mara mbili. Sawa. Atulia. Yeye ni umo samaki. Mimi ndo naitwa Kaunga, aka N'Golo Kante, spidi ya basi, tabasamu kisoda minono content.
Naona mnatibu vizuri eh?
Si kwa kweli tuko vizuri. Kwa kweli.
Basi sawa, haina shida. Naona hii njia pale mbele kuna njia kwenda kushoto na huku kuna njia kwenda kulia. Wewe pita hii kulia moja kwa moja utafika magengeni.
Ni njia hii.
Hapo tu mbele ni kidogo tu hapo.
Kwamba kuna njia ya mkono kulia na kushoto.
Ukishapita hii ya kulia unanyosha moja kwa moja tu unapata hilo soko.
Basi sawa. Kwa mimi nifuate kulia. Basi sawa.
Ah, sawa, ukishafika kwa hiyo kana kulia nenda tu moja kwa moja unafika gengeni.
Basi sawa, nashukuru.
Ah, sawa.
Twende deki wewe mboy wewe, vipi wewe? Oa, twende tena. Twende tena. Twende tena. Oa, twende tena wewe.